Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Aisee, umependeza.
Asante.
Kwa yule ambaye hamfahamu, huwa anasikia nyimbo za Veronica lakini hamjui kwa undani Veronica ni nani, lini alianza huduma mpaka hapa alipofika leo.
Majina yangu naitwa Veronica Kimondo, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, lakini pia ni mtangazaji wa Wapo Radio FM 98.1. Ni mwimbaji ambaye ninaimba nyimbo mbalimbali, nyimbo za ambazo nimefanya korabo na waimbaji wengine, lakini na zile ambazo ninaimba mimi kama mimi pia.
Tumeona hivi karibuni umeachia wimbo ambao umemshirikisha Sifaeli Mwabuka nadhani. Unadhani ni kwa nini tumemchukua Sifaeli Mwabuka na si waimbaji wengine?
Kwanza swala la kumshirikisha mtu lazima uzingatie kwamba ni kwa nini unaenda kwake. Kwa kitendo cha kumshirikisha mwimbaji kama Sifaeli Mwabuka, kwanza naipenda huduma yake, napenda aina ya uimbaji wake, na pia ni kwamba ameonesha ushirikiano mkubwa. Kiukweli kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba nimejikuta kwanza ninajisikia kwamba ninaweza zaidi kutoka pale ambapo nilikuwa nimefikia, kwa sababu ya ile hamasa, namna ambavyo amenitia moyo, namna ambavyo nimejifunza vitu vingi kupitia kwa mwimbaji yule, kwa sababu ni mwimbaji ambaye ametangulia tayari, ana jina, anafahamika, lakini pia ni watu ambao wametutangulia. Kwa hiyo nimejisikia kumshirikisha na yeye akawa yuko tayari, kwa na mimi nikajisikia vizuri.
Na video nadhani tumefanya na director Azalia kutoka Mbeya. Kwa nini Azalia? Kwa sababu tumevuka Dar es Salaam, tukavuka Iringa, tukaenda Mbeya. Unadhani Dar es Salaam madirector hawana uwezo ama ni vipi?
Ni aina tu ya kuchagua kwamba ni nani director ambaye unaweza ukafanya naye kazi. Kwanza kitu ambacho nilikizingatia ni kwamba Azalia ni mtu ambaye ana vitu vya tofauti tofauti ambavyo kwa sasa masuala ya uimbaji, yani kuna namna fulani ambavyo yani kuna kiwango ambacho kimebadilika kutoka enzi hizo kuingia enzi za sasa hivi. Kwa hiyo namna anavyopangilia kazi zake, lakini pia ameshuti watu ambao tayari wana majina makubwa, na mimi kwa sababu nilikuwa ndio ninaibukia, nikaona kwamba hebu niangalie kitu gani ambacho ni kizuri zaidi ambacho wenzangu wanakifuata kule, lakini kubwa zaidi ni kwamba kiwango chake cha utoaji ni mzuri sana, kazi zake ni nzuri sana. Kwa hiyo nikaona na mimi nifanye pamoja na yeye.
Chicha mbichi mara tano tu. Haraka haraka.
Mpishi kapika mchicha mbichi, mpishi kapika mchicha mbichi, mpishi kapika mchicha mbichi, mpishi kapika